Wamefanikisha Young Africans kwenda kwenye hatua ya fainali na sasa wanamsubiri mshindi kati ya Singida Fountain Gate FC dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao utapigwa kwenye dimba hili hili la CCM Mkwakwani hapa Tanga. Bwana, baada ya dakika 90 kukamilika, shangwe na vifijo zinaendelea kwa mashabiki wa Young Africans. Kwanza hongereni Young Africans, hii ndio ile ile ya msimu uliopita ama hii kali zaidi?
Bwana, kwanza asante sana kwa majina, naitwa Kevin Kimanzi Ukwaju. Bwana, Yanga ndio ile ile. Hatari sana. Inanyumbulika. Bwana, wewe uliona? Au sio?
Nimeona
Bwana, sio mchezo. Bwana, yule mtu anaitwa Max Mzize, sio yule Max nani?
Max Nzengeli.
Bwana, yule Messi. Yule Messi yule.
Pengine nini ambacho unakiona kwamba kimekwamisha Azam FC mbele yenu? Kwa sababu inaonekana Azam kama walikuwa kidogo wamecheza vizuri, lakini dakika 10 za mwisho shughuli imekuwa mbaya kwa upande wao.
Azam bwana, kinachowakosti walikamia game. Waligamia hii game. Sawa, afu na wachezaji wengi wapya. Wale wachezaji wanaishi kambini, unajua kama jeshini. Jeshini unajua utoroki. Sijui unanielewa? Kwa yaani wana nidhamu. Unamwona yule mchezaji anavaa jezi hadi mavazi yanachomekea. Max nani yule?
Nzengeli.
Hatari sana yule mtu. Bwana, kaingia kiungo bamia anaitwa Sure Boy. Hawa watu sio mchezo. Hapa hajaingia Mkude. Tunamkabidhi upande wa pili. Kiukweli Yanga hii na Yanga ile tumemisi mtu mmoja anaitwa Mayele. Angekuwa kile kiumbe, sasa tunazungumzia 9.
Sawa, mmemzungumzia Mayele kwamba mmemmisi, lakini pia mchezaji wenu wa zamani kutoka Young Africans Faisal Salum amecheza leo.
Ndio.
Kwa namna ambavyo umemtazama, unamuona Faisal yule yule ama tumpe muda kidogo anaweza akawa bora zaidi?
Umesema nani?
Faisal
Faisal ndani ya yani Faisal kiufupi hawachezaji wa kukutana nao kwa wanamjua vizuri yani. Faisal alikuwa Yanga tulikuwa tunamuita feiToTo, huko anaitwa Faisal. Ile feiToTo pale kuna mtu anaitwa Aucho, sawa, alikuwa anamfanyia wepesi. Akaonekana, unaona bwana, lakini leo hadi picha limeanza apewa kadi ya njano, yeye ndio mtu wa kwanza kupewa kadi ya njano. Sio unaelewa? Sasa ukioshaona mchezaji ana panic kwenye game kama hii game kubwa kwake, sio mchezo mzee wangu. Mimi nakwambia ukweli. Yanga bwana, Yanga kama Arsenal leo. Wewe tuko bora tumeweka pembeni wazee wangu.
kabisa imeona.
Inaguzwa inaachiwa, unaona bwana? Yaani wanatoa udambu dangu, yani watu wananyumbulika. Yaani wanatoa watu kama wamepaka mafuta, yaani watu kama kambale, kama kambale wanateleza muda wote. Unaona bwana? Yaani wanateleza muda wote. Hata yaani hata niendelee na shughuli zangu mzee wangu.
Bwana, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana mkubwa wa kazi.
Bwana ndugu yangu, vipi kwanza umeenjoy kile ambacho tulikuwa tunakitegemea kwa watu wengi kwamba tuone burudani mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Azam? Kwanza burudani ambayo umeitarajia umeiona?
Kwa kweli nimeiona burudani nzuri, mpira umekuwa mzuri na Yanga amejitahidi kwa kiasi chao, mshindi umepatikana vizuri.
Mbona kama umeumia fulani wewe mnyama ama Azam mwenyewe?
Mimi mnyama nimekuja kuangalia mechi ya leo tu, kesho tunasubiri timu yetu icheze tuone matokeo yetu.
Lakini mngetamani zaidi mkutane na nani?
Nadhani
Kwa sababu ameshapita sasa Young Africans. Na je, kesho mcheza dhidi ya Singida Fountain Gate. Mkishinda mnakutana na Young Africans.
sisi tulikuwa tunasubiri Yanga wapite leo, alafu tukutane nao Jumapili tuweke heshima yetu.
Wenyewe mko uhakika kwamba mtapita?
Tuna uhakika kesho tunashinda, sio shinda goli 3.
Bali kushukuru sana. Unaitwa nani?
Naitwa Abdi Abdulaziz.
Sawa, Alex Mambano, umewasikiliza washikaji zangu wakieleza kile ambacho baada ya dakika 90 kukamilika Young Africans ikibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya kikosi cha Azam FC na hivyo kupata nafasi ya kutinga kwenda kwenye fainali ya mashindano haya ya Ngao ya Jamii ambayo fainali yake itafanyika tarehe 13 hapa hapa kwenye dimba la CCM Mkwakwani. Lakini namkumbusha mshikaji wangu ambaye anasikiliza hivi sasa kutokea hapa Mkwakwani, bwana, Simba Sports Club wamekujia na mchezo bomba wa shabiki bingwa, ambapo ukishiriki hivi sasa kuna zawadi nyingi ambazo unaweza kujishindia. Kuna pesa, lakini ukiachana na pesa kuna zawadi ya vitu vingine, vitu mbalimbali, lakini pia unaweza kujishindia safari ya timu ya Simba Sports Club itakapokuwa inasafiri kwenda nchi mbalimbali ukicheza shabiki bingwa. Na namba ya kampuni ni 90 91 92. Wakati kumbukumbu namba andika neno Simba kwa herufi kubwa ukiingia kwenye menyu yako ile ya mitandao ya Tigo pamoja na M-Pesa. Bwana, mimi kutokea CCM Mkwakwani muda huu Alex Lwambano, mimi ni Mr. Reporter Nasibu Mkomwa na hii ni Clouds.
Asante Nasibu kutoka hapo Mkwakwani Tanga kutujuza hizo dakika 90 kilichojiri zilizojiri katika mchezo huo. Kiemba, unafikiri nini kimeizamisha Azam leo? Kama timu zote mpya.
Na mimi nadhani kwa Yanga na Azam upya ni wachache sana, labda mabenchi ya ufundi, lakini kwa wachezaji asilimia kubwa ni wale waliokuwepo msimu uliopita. Ni maingizo mapya machache. Ukiangalia kwa mfano kwa Azam, ingizo jipya unaanza kwenye upande ambao walicheza Sidibe, ndio ambako kuna ingizo jipya na golikipa alikuwepo.
Yule goalkeeper. Goalkeeper Azam.
Alafu na unakuja kwa Faisal, lakini wengine wote msimu uliopita walikuwepo kwa
Yule kipa yule ndo lile kipa la Komoro lile, au sio?
Hapana. Wa hapa hapa.
Kipa yule kazi anayo.
Bwana mdogo.
Au yule wamempandisha kutoka kwenye kikosi chao cha pili.
Umbo kubwa tu, lakini bwana mdogo. Amesajiliwa lakini mdogo.
Ndio yule kipa wanaenda naye kwenye shirikisho.
Wasi wako makipa wengine pale inawezekana yeye ndio yuko vizuri kwa ajili ya mechi ya leo. Kwenye kuendea mchezo wa leo.
Yule anaenda kudaka mechi za shirikisho yule.
Kwenye kuendea mchezo wa leo ndio kipa ambaye ali nani.
Sasa Alex unauliza au
Lakini katika magolikipa aliyosajiliwa kwa ajili ya shirikisho na yeye yupo.
Tuendelee bwana.
Mimi nadhani kwa mechi ambavyo ilikuwa kwenye karatasi, ilikuwa inaonekana kama Azamu hii ni Azamu ya tofauti sana na Azamu ya misimu kadhaa iliyopita.
Yes.
Na kila wakati nyakati zote za usajili Azam huwa inatarajiwa kuwa tofauti kwa sababu ya namna ambavyo huwa inafanya usajili wake. Lakini ukiangalia kwenye mchezo ulivyokuwa unaenda, unaiona Yanga kwanza walikuwa wana akili ile jeuri ya kwamba sisi ni timu kubwa. Yaani kwa wachezaji unawaona wachezaji wa Yanga na Azam tofauti. Azam walikuwa wanaonekana wamepania, wanataka kufanya kitu. Lakini Yanga walikuwa na yale mamlaka. Unaona ndio tofauti ulipoanzia hapo.
Kwa tofauti ulikuwa hapo. Hawa wamepania, hawa wana mamlaka.
Mamlaka, ndio tofauti ulipoanzia hapo. Na utaratibu wa namna ambavyo timu zilijipanga kiwanjani nadhani uliwapa zaidi faida Yanga. Kwa sababu Azam walikuja na utaratibu wa mabeki watatu na viungo watano. Kitu ambacho eneo sasa la pembeni ambalo Yanga walikuwa wana Lomalisa pembeni, walikuwa na yao yao pembeni. Kitu ambacho kila wakati timu ya Yanga ikitaka kupumua eneo hilo liko wazi. Na bahati mbaya ni kwamba hakukuwa na watu ambao wanakatiza haraka kwenda kuzuia zile hatari ambazo zinatokea. Watu wote walikuwa wanacheza katikati walikuwa wanaangania katikati ya kiwanja. Wakati timu haina mpira, Sidibe anakwenda kuungana na kina Manyama, lakini pia beki wa kulia naye anakwenda kuungana na kina Manyama. Kwa hiyo wanakuwa watano. Katikati ya kiwanja wanakuwa watu watatu. Nani anatoka pale katikati ya kiwanja kuweza kumkimbilia yao kule au kumkimbilia Lomalisa? Ni shida, inabidi kina Dube ndo watoke huku kuanza kwenda kwa nani. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwa Yanga wakati timu inapeleka mpira nje, wakati Azam wanafikiria kwenda nje, ndani huku panabaki wazi, watu wanaweza kucheza. Kwa hiyo nadhani utaratibu ule wa kusimama na namna ambavyo wachezaji walikuwa wana operate ulikuwa unatoa faida kubwa sana kwa Yanga kuliko Azam. Na ukiangalia Yanga wana kikosi chao kile kile ambacho kilikuwepo. Leo unaona kwenye kuanza kucheza aliingia ni yao yao ndo ambaye mchezaji ambaye ni ingizo jipya, lakini alikuwa Nzengeli na Skudu.
Ingizo jipya. Skudu.
Skudu alivyotoka akarudi Ngushi ambaye alikuwepo.
Ngushi.
Kwa hiyo unaona kuna mabadiliko machache ambayo mfano mabadiliko ya Nzengeli imeongeza ubunifu kwenye timu. Yaani unaona kabisa kuna ubunifu. Kuna lile jicho ambalo sio kila mchezaji anaweza kuona kwa ajili ya kupasia, lakini pia ni mtu ambaye ana energy kubwa timu wakati haina mpira. Kwa hiyo amekuja ameongeza kitu kwa Yanga, na wachezaji wa Yanga kama wangekuwa makini kwa makosa ambayo Azam walikuwa wanayafanya.
Aswa kipa.
Yaani leo kuna wachezaji wangefukuzwa kambini.
Hivi tupa tupa. Kocha wa Azam atafika Nyerere Day
Hivi Nyerere Day
Mwezi wa 10, mwezi wa
Oktoba 14.
mwezi wa 10, mwezi wa 10 huu ni mwezi wa 8, si ndio bwana?
10, 8.
Maanake miezi miwili. Miezi miwili, yani simuoni of course.
Sherehe sikukuu za Nyerere Day sasa zikakuta yuko kwao, yuko Tanzania.
Sababu mpira ni mchezo ambao ubaya ni kwamba unachezwa wote tunauona, tofauti na mtu anavyokuwa labda manager kiwanda cha kuuza majani ya chai, anaweza akawa na perform vibaya, lakini mwisho wa siku inabaki pale. Lakini kwa mpira ni mchezo ambao licha ya bodi yako wewe kukuona una perform vibaya, bado timu yako inaweza kuwa na kundi la watu kubwa ambao nao wanashinikiza kwamba bwana huyu bwana tumepotea mechi ya kwanza ngao ya jamii, tumekuja tumepotea mechi hii, kwa hiyo pressure inakuwa kubwa, mwisho wa siku unaondoka wakati mwingine hata bila ya kupewa nafasi za kutosha.
Bana.